Waandishi wa habari, leo tarehe 16 ya mwezi wa 10 2024 tumekuja hapa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kwa ajili ya kuitikia wito uliotolewa na mahakama hiyo jana tarehe 15 Oktoba 2024. Na wito huo ulitokana na amri ambayo mahakama ya hakimu mkazi Dodoma iliitoa kupitia amri hiyo jana kwamba mlalamikaji kwenye kesi hii kwa maana ya Paul Kisabo afike mahakamani hapa leo kujieleza. Kujieleza kuhusu nini si hatukujua kwa sababu ile amri ilikuwa iko kimya. Kwa hiyo tumefika hapa licha ya kwamba nilitakiwa niondoke leo tarehe 16 asubuhi kuelekea Dar es Salaam kwa majukumu mengine, lakini kutokana na umuhimu wa shauri hili imebidi niahirishe safari, lakini kutokana na maombi ya wapenda haki wengi wa Dodoma na sehemu nyingine za nchi kwamba nisiondoke Dodoma mpaka nijue hatima ya kesi hii ni nini. Kwa hiyo tumefika saa 3 asubuhi mahakamani mbele ya Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja. Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja, na akatuambia kwamba tumweleze nini ambacho mahakama inapaswa kufanya. Sasa sisi kazi yetu leo ilikuwa rahisi sana. Nimemweleza Mheshimiwa hakimu aende akasome sheria vizuri. Na sio vizuri kukaa kuamua haki za watu wakati hujasoma sheria vizuri, kwa sababu unaweza ukamwonea mtu na unaweza ukatumia sheria vibaya, watu wakabaki wanakushangaa. Kwa hiyo nimemwambia Mheshimiwa hakimu kesi tuliyoileta hapa mahakamani ni kesi halali kwa mujibu wa vifungu vya sheria, kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Wajibu ambao anapaswa kuufanya yeye upo chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya kusaini hiyo complaint tuliyoileta ili sasa mshtakiwa asomewe mashtaka yake. Lakini muhimu kuliko yote, kwa kuwa mahakama jana ilisema kwamba mshtakiwa kwenye shauri hili anaumwa, ni mgonjwa, tumeiomba sasa mahakama itakaposaini hiyo complaint tuliyoileta mahakamani na kuifanya sasa iwe tayari kwa ajili ya kusomwa kwa mshtakiwa, mshtakiwa aende akasomewe hiyo hati ya mashtaka popote pale atakapokuwepo, iwe ni Muhimbili, iwe ni Maweni, iwe ni Benjamin Mkapa au hospitali nyingine yoyote, bila kujali ugonjwa anaoumwa, awe anaharisha, anaumwa malaria, si hiyo hatujui. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta haki na tunataka mahakama itimize wajibu wake. Lakini pamoja na hayo yaliyojiri jana, tuliahidi kwamba leo tutapeleka maombi yetu ya marejeo kwa maana ya application for revision Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma, ili Mahakama Kuu ikaangalie mwenendo wa hili shauri mpaka sasa hivi, kwa sababu kumekuwa na hila na fitina nyingi kwenye shauri hili tangu tumekuja. Mara hakimu aliyekuwepo kahamishwa, mara wanasema hakimu hajapangiwa, mara hakimu aliyepangiwa anasema mahakama sio kazi yake kwenda kumkamata mshtakiwa, kwamba dhamana ni haki ya mshtakiwa. Yaani vitu ambavyo havieleweki, mahakama inakuwa inajichanganya. Sasa tunaona tu, badala ya kupoteza muda na rasilimali fedha ya kuwa tunakuja hapa kwa vitu visivyoeleweka, ni bora twende kwa watu wanaojielewa, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma ikafanye mapitio kwenye kesi hii ili kuweza kuona mwenendo wa kesi hii kama unakwenda kwa mujibu wa sheria ama vinginevyo, na ikionekana inakiuka, mahakama inakiuka sheria, Mahakama Kuu ina mamlaka ya kutoa maelekezo nini sasa kifanyike ili haki iweze kutendeka kwa pande zote mbili. Kwa hiyo kwa kifupi tu hayo ndio yaliyojiri leo mahakamani. Tumemwambia hakimu ajiandae akasome sheria vizuri. Baada ya kusoma sheria vizuri atumie kifungu cha 128 kifungu kidogo cha 5 cha CPA, asaini hiyo complaint na aende akamsomee huyo mshtakiwa kwenye hospitali yoyote aliyopo bila kujali ugonjwa anaoumwa, hata kama anaharisha, kwa sababu kuharisha ni ugonjwa ambao huwezi kusababisha haki ikashindwa kutendeka mahakamani. Ni hayo tu.
Na Ijumaa mmeambiwa mrudi, kinachokuja kufanyika Ijumaa ni kitu gani?
Anasema Ijumaa atakuja kutuambia kwamba ameshasoma sheria vizuri, kazielewa ama hajazielewa, na kama ataweza kusaini hiyo malalamiko ili iweze kuwa hati ya mashtaka na kwenda kumsomea huyo mshtakiwa atakapokuwepo. Kwa hiyo ameniomba sana nije nimwambie mimi na majukumu mengine ya kufanya kwenye mahakama kubwa, mahakama za juu, Mahakama Kuu ya Tanzania na Mahakama ya Rufani. Kwa hiyo sio lazima nije mimi nisikilize hicho atakachokisoma. Yeye akisoma asome tu, hata nisipokuwepo ni sawa tu. Mbona afande jana hakuwepo mahakamani na akaweza kusoma? Kwa hiyo haina haja mimi kuja hapa.
Kwa hiyo sasa, yani Mahakama ilichoamua Ijumaa ni kitu gani hasa kiweke kimenyooka vizuri?
Mahakama inakuja kutoa maelezo namna gani imeelewa hizo sheria ambazo nimemwelekeza aende akazisome tena na kuona kama anaweza akasaini hati ya mashtaka ili mshtakiwa aweze kusomewa popote pale atakapokuwepo. Yaani anaenda kusoma kama nilivyomwambia, alafu aje aniambie kama ameelewa au hajaelewa na kama anasaini au hasaini. Lakini nilimwambia kama anataka tusipotezeane muda, Mheshimiwa hakimu aifute hii kesi kama anaweza, anadhani kama ana mamlaka ya kufanya hivyo. Yeye aifute badala kwa kila siku anakuja kuniuliza maswali ya dodoso kama na mimi ni mshtakiwa. Mimi sio mshtakiwa, mimi ni wakili. Yeye aangalie kilichopo na nini anapaswa kufanya, afanye. Baada ya hapo sisi tutachukua hatua zingine. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.